Kwa hiyo lakini nasema kuna changamoto. Baadhi ya changamoto ni hizi hapa. Kuna baadhi ya mila na desturi ambazo zinahamasisha ama zinaendeleza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Mathalan, kuna baadhi ya mila ambazo zinaruhusu watoto bado waendelee kuolewa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanafanya kwa kificho, japo kwa kificho wanawaoza watoto, na hata ikibainika hawataki kutoa ushirikiano vizuri kwa vyombo vya dola au kwa serikali. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inabidi tupambane nayo na tutaendelea kupambana nayo. Lakini bado kuna changamoto zingine. Kuna mila au tamaduni ambazo haziamini katika kumpa mtoto fursa ya kujieleza. Kukabiliana na changamoto hizo sasa, kama nilivyosema, tunatimiza wajibu wetu kama serikali. Sisi wizarani tumefanya juhudi za makusudi kabisa kushughulikia baadhi ya hizi changamoto, na juhudi hizi tunazifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na moja ya jitihada ambazo tumezifanya ni kuandaa hichi kitini ambacho tunataka kukizindua leo hii, kitini cha mafunzo ya mabaraza ya watoto kwa lengo la kuboresha uelewa wa wajumbe wa mabaraza kuhusu ukatili, kuhusu uzalendo, kuhusu masuala ya maadili, kuhusu uongozi, kuhusu aina mbalimbali za ukatili na jinsi ya kukabiliana nazo, na kuhusu haki na wajibu wa watoto. Kitini hiki lengo lake ni kiwasaidie wale ambao wanatoa elimu kupitia mabaraza ya watoto, hasa maafisa katika mamlaka ya serikali za mitaa kote nchini, kuwa na uelewa mmoja, uelewa ambao tunaamini ndio uelewa sahihi katika kumsaidia mtoto na kumkuza katika namna inayostahili, hasa katika mazingira ya nchi yetu.
Kabla ya siku ya leo hapakuwa na mwongozo maalum wa pamoja ambao ulikuwa unawezesha kutumika kwa ajili ya kujenga uwezo wa mabaraza ya watoto nchini, na ilikuwa inapelekea wadau na taasisi mbalimbali kutumia uwezo walionao katika kuyajengea mabaraza kwenye maeneo wanakofanyia kazi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuliona hilo, wizara iliwaalika wadau mbalimbali na kujadili swala hili la kuweza kutengeneza mwongozo wa pamoja ambao wote kwa pamoja tutautumia kwa ajili ya kujengea uwezo mabaraza ya watoto. Kabla kitini hiki hakijakamilika, kiliweza pia kufanyiwa majaribio ambayo yaliwezesha kupata maoni zaidi ya kukiboresha ili kiweze kutumika kwa nchi nzima. Watoto pia ni sehemu ya wadau ambao waliweka maoni yao kwenye kitini hiki. Namna ya pekee, wizara inatoa shukrani za dhati sana kwa Save the Children kwa ushirikiano wa hali na mali uliowezesha kukamilisha kitini hiki na hatimaye leo kufikia hatua ambayo tunakizindua. Mikakati ya wizara katika kujengea uwezo wa watoto kupitia baraza la watoto. Na kwa kupitia kitini hiki tunaamini mabaraza yatakuwa na uwezo unaofanana, tofauti na kabla ya mwongozo huu ambapo baadhi ya mabaraza yalikuwa hayapati elimu ya kutosha ya kuweza kuwa na uwezo unaofanana kati ya mkoa au wilaya au eneo moja kwenda jingine.
Na tunaamini kwamba kitini hichi kitaweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwa watoto wa Tanzania na kitaweza kutuelimisha na kutufanya tuwe watoto ambao tunajua nini katika taifa letu tunatakiwa tulifanyie. Kitini hichi kinajumuisha mada mbalimbali ikiwemo haki na wajibu wa mtoto, ikiwemo uongozi bora, uzalendo pamoja na uwajibikaji na mada nyingine nyingi ambazo zinatugusa sisi watoto kwa moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani katika kitini hichi watoto wenzangu wengi katika mabaraza mbalimbali, lakini pia na watoto wenzangu katika mashule mbalimbali tuweza kujifunza vitu vingi ambavyo vitaweza kutusaidia kujua nini majukumu yetu sisi kati ya moja ya raia wa Tanzania. Kwa hiyo natakia kila la heri uzinduzi huu na naamini kwamba kitaweza kutufikia mapema ili tuweze kufundishwa na tuweze kuzidi kuimarika katika masuala yanayotuhusu sisi kama watoto. Asanteni sana.
Shirika la Save the Children International ni shirika la kimataifa linalotetea haki za watoto. Kwa Tanzania lilianza mwaka 89.
Lakini kwa ulimwenguni tulianza kwa leo mwaka 2019 tunatimiza miaka 100 na tunavyoendelea na adhma yetu ya kutekeleza haki za watoto. Na katika utekelezaji huu wa haki za watoto kwa kushirikiana na wizara yako ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia idara ya maendeleo ya mtoto, tuliweza kubaini na kuona kuna mapungufu ambayo yanajitokeza katika mabaraza ya watoto Tanzania, ikiwemo kuwajengea uwezo. Na hivyo kwa pamoja idara hii iliweza kuratibu zoezi zima la kuandaa kitini hiki cha mafunzo ambacho kitatumika kuyawezesha mabaraza ya watoto Tanzania. Kwa hiyo kimejumuisha mambo mengi ikiwemo teknolojia ya habari na mawasiliano pia na vingine mwenyekiti amevitambua pia changamoto mbalimbali zinazokabili mabaraza ya watoto Tanzania ikiwemo uhaba wa rasilimali, kuyawezesha mabaraza kutenda kazi kwa ufanisi katika ngazi mbalimbali. Shirika la Save the Children kwa kushirikiana na wadau wake huwa tunafanya kazi pia katika halmashauri kuweza kuhamasisha halmashauri mbalimbali kuweza kuweka bajeti na mipango ambayo pia inaweza kusaidia utendaji kazi mzuri wa mabaraza Tanzania.
Wizara inatunga sera, imeshatuletea sera, wadau mbalimbali wameshiriki, UNICEF, Save the Children na kadhalika. Lakini mtekelezaji wa hiyo sera ni sisi huku katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo nichukue fursa hii mosi kuziagiza halmashauri zote za mkoa wa Geita, na kwa sababu nipo hapa katibu tawala mkoa wa Geita, nawakilisha pia na makatibu tawala wengine wote, wote tutenge bajeti ya kuwezesha mabaraza haya ya watoto kukaa. Kwa hiyo katibu mkuu, hii ni ahadi yetu kwamba halmashauri zitatenga bajeti na kwenye mipango yao masuala ya watoto lazima yashamiri.